Afanyike mwana hapo, afanyike mwana hapo. Hey, rapa baba, rapa baba, pokea kuwa mwana. Hey. Receive. Kuna wanaopokea kuwa wana, roho ya kufanyika mwana. Kuna roho ya kufanyika mwana ndani yao, kuna roho anashuka. Receive the Spirit. Receive the Spirit. Naondoa huzuni na uchungu, naondoa mateso na taabu. Karibu baba, unaweza achilia nguvu ya Mungu ndani yako. Waliopokea wanapokea roho. Naondoa mateso kupitia roho ya Bwana anayekaa ndani, na uisha nafsi yako. Roho anayeshuhudia. Naondoa hayo mateso, naondoa hayo maagano, naondoa hizo mikataba adui aliyoweka juu yako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanashuhudiwa, wanashuhudiwa, wanashuhudiwa kupokea wana, kupokea wana, kupokea wana. Iwe sehemu ya maisha yako. Pokea wana, pokea roho ya wana, pokea roho ya wana, pokea kutawala pamoja naye, pokea kutawala pamoja naye, pokea kumiliki pamoja naye. Pamoja naye tunatawala, pamoja naye tunaishi, pamoja naye tunatawala. Tunasema achiwe, tunaachilia roho ya kufanywa mwana. Pokea wana. Rapoko ya baba. Kuna neema ya kufanywa wana inatembea, neema ya kufanywa wana inatembea. Kuna nguvu zinashuka, kuna ukombozi, kuna deliverance. Rapapapapapa. Rakapapapapapa. Naondoa kila mikataba adui amekuwekea kwa jina la Yesu. Naitisha mbingu iliyo wazi, naitisha mbingu inayofanya kwa wana, inayoleta mageuzi. Naitisha mbingu. Chukua yule mtoto, kuna roho ya kuonewa inamwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la wewe. Uso wako, uso wako, naachilia wana, wana nawaweka huru, wana nawaweka huru. Sai, sai, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake. Ya papa. Wewe huyu sio wako, hutamtawala unavyotaka, hutamiliki unavyowaza, na kutoa kwenye maagano. Lete, lete, rebo sataraba baraka juu. Ya baba baba baba, endelea kunena naye, endelea kunena naye. Roho hutushuhudia, Roho hutushuhudia kwa lugha tunazonena. Kama Suzi zelebo baba baba, Kwa lugha. Roho tushuhudia, na Roho alipo anaweka watu wake huru. Mahali Roho yupo anaweka watu wake huru. Haijalishi wametumwa vikosi, lakini Roho yupo awekae huru. Alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kuna mtu anafunguliwa, maana Roho tushuhudia. Roho anaposhuhudia huondoa vifungo kwenye mikono, kwenye uzao, kwenye mahusiano. Haya, pa, saidia huyo, saidia huyo. Roho achia ukombozi kila walipofunga mikono, hatua zako, vikwazo vya adui leo viondoke, havitasimama, havitasimama. Hiyo pando adui amepanda kwenye tumbo, kwenye koo, kwenye mwili, ugonjwa wa mauti na uondoa sasa, na uondoa sasa, hauna nafasi. Kama wewe, uso wako, uso wako, uso wako, uso wako, kila vita unayorusha kwenye mwili wake leo natoa rapapapapa, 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 au, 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 jini mauti, jini kifo, ondoka, ondoka wewe, achia, achia nguvu zake, achia kila kitu. Roho wa Bwana anashuka. Elebo sata baba baba. Kuna nguvu ya kutembea inayofanya kazi isivyo kawaida. Rebobo. Yesu astahili heshima na inuka kwa jina la La Yesu, kila kilichofunga mikono, kilichoshika mikono, wachia huyu mama, na achilia uwezo wa kuwa mwana.
Yesu heshima na utukufu.
Nimesema mwende kwa dao, niwe kwenye harmonies. Inua mikono juu, binti yangu. Huyu mtoto ameonewa, kuna ulimwengu wa giza umeteka maisha yake na unataka afe, lakini nakutoa, nakutoa in Jesus name.
Yesu heshima na utukufu.
Kanisa, simama hapo ulipo,
Wastahili heshima na utukufu.
inuka hapo ulipo, inua mikono yako juu in Jesus name.
Wastahili.
Kuna roho waweza amefanya restoration. Njoo Viki Lebosa,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
kuna vifungo vimeondoka. Inua tu mikono yako juu, kuna vifungo vimeondoka.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
I break every curse, kila laana. Inua mikono juu, kila roho uliotumiwa
Yesu
naivunja, haina mamlaka.
heshima na utukufu.
Hiyo ngome ambayo inakufuata kama toka,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
kila roho ya kukataliwa, kila ngome iliyokushika, wachia nafsi na kupa uwezo wa kufanyika mwana, na kupa uwezo wa kufanyika mwana kuanzia sasa.
Wastahili
Nenda pale nyuma, mama wawili mlete kanisa, mwinua mikono yako juu. Kuna grace imeachiliwa.
heshima na utukufu.
Ya, njoo naye hapa. Kuna ulimwengu wa giza unasalimu amri,
Yesu heshima na
toka maagano ya kuzimu. Kinyamkwera hana nafasi, chote adui ameweka ndani yako, ulimwengu wa giza. Huyu ni mwana. Leo naachilia security. Neta, neta, ona, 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 sema fire. Kuna maagano yenye nguvu za kuzimu ambazo zimetumwa kupambana naye. Kaya mana ya mama, inua tu mikono yako juu, sema fire, sema fire. Wewe simama tu. Naangamiza majeshi yote, majeshi ya ulimwengu wa giza, majeshi ya kichawi, majeshi ya mizimu, majeshi ya kafara. Leo kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naachilia askari za moto, naachilia askari za moto sasa, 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 popote amekaa, kamata,
Uwepo wako,
wachia hiyo mikono, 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 kamera kama, wachia hiyo mikono, wachia hiyo mikono, wachia hiyo mikono, wachia hiyo mikono, vyote adui anafanya, kama kama ulimwengu wa giza unaokemea.
Kwa jina Bwana Kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana,
Huyu mama kuna mikono yake haipo hapa Dar es Salaam. Hold on. Huyu mama mikono yake haipo Dar es Salaam, mikono mingine iko mikoani, yuko Dar es Salaam lakini hana mikono. Kwa hiyo kila kitu anachofanya haiwezi fanikisha, mikono haipo. Angalia majeshi hayo. Tafadhali mupishe kamera saa zingine ione vitu kama hivi.
Hivi vitu viko kwenye ulimwengu wa roho. Mikono hii haipo daa. Ndio maana unaweza ona maisha yake hayawezi toka, hayawezi toboka. Yuko na mikono migumu mibutu. Lakini saa hii naachilia moto wa Bwana. Naachilia moto wa Bwana. Naachilia moto wa Bwana. Chochote ambacho kimefanyika, chochote ambacho kimefanyika kwenye hii mikono yake, leo nairudisha hiyo mikono. Haya, achia hiyo mikono. Rudisha ulikopeleka. Rudisha hiyo mikono yake. Majeshi ya kuzimu yarudishe kila kitu. Ewe jini kifo, jini mauti unayeua kila kitu, wewe joka, wewe joka, nasema haya, enda we joka, wewe pisha hapo,
Pekee sintoweza,
wewe pisha hapo, kwa jina la Yesu. Kila roho ya nyoka, usione hivi ni roho ya nyoka. Nani unaziba kamera? Nini maana ya kuwa na kamera? Ni kuchukua matukio. Sasa vitu kama hivi vinafanywa na nguvu za Mungu, sio mimi nafanya. Sasa nyewe sio nyewe mnafanya, ni Mungu anafanya. Fungua watu. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza kila aliyefunga maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho leo iachie kwa jina la Yesu. Roho yoyote ambayo imeshikilia jina langu, maisha yangu, leo hii iachie kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema fire. Kama unaamini sema fire. Kama unaamini sema fire. Kama unaamini sema fire. Makofi kwa Bwana glory. Amen. Kaa nikwambie kitu. Wahudumu wote nitawaomba wote mliosimama hapo baada ya ibada tukae. Tuwape mbinu ya kazi na namna ambayo nitakuwa tushirikiane pamoja. Unajua saa nyingine tunaweza tukawa tunafanya huduma lakini shetani mwenyewe anaweza ingilia tu akatuvuruga. Bwana asifiwe sana. Lakini ameshindwa kwa jina la Sema amena.
Yes. Amen.
Amen. Sasa amen. Amen. Watumishi mnaweza mkapisha. Amen. Huyo dada mwacheni tu hapo. Amen, atafunguliwa. Huyu dada hapa ametupiwa roho ya madeni. Na Jumatano tutashughulikia roho ya madeni. Unajua roho ya madeni iko hivi. Ngoja nikwambie kitu. Roho ya madeni iko hivi. Unakuwa mrahisi kukopa. Na hata watu kukopesha ni rahisi. Lakini kadri wakikupa tu hivi ni kama wamekupa matatizo. Sio kama unanielewa.
Amen.
Roho ya nini?
Ya madeni.
Roho ya nini?
Ya madeni.
Yaani unakopa lakini vile umekopa ni kama vile umekaribisha. Unaweza ahidi kitu lakini kama vile umesababisha matatizo ya kufate.
Yes.
Kile kitu ulichokiahidi hakitimii. Sasa Jumatano make sure uje ukiwa umefunga.
Amen.
Maana Yesu anasema mengine hayaondoki ila kwa kufanyaje?
Kwa kusoma na kufunga.
Sasa nitakupa mbinu katika ulimwengu wa roho, kuna spirit ametupiwa. Yaani huyu kukope ni azime 200,000 anaazimwa. Lakini inapoenda kudumbukia haitoki. Umewahi kuona hiyo kitu? Sasa unaweza ukakuta kwamba sio yule aliyekupa ndio mwenye shida, wewe ndio umewekwa kuwa channel inayoleta shida.
Yes.
Unaweka kila kitu rehani mpaka nguo zako, alafu bado ngoma inakuangalia. Sasa hii vitu ni spirit, sema ni maroho hayo. Sasa wewe usibaki tu hapo kuzunguka na kukimbia hao watu wanaokudai, hautaweza. Utawakimbia lakini tail watakukamata. Na wakikukamata ni mbaya zaidi.
Yes.
Ni bora ukimbilie ili nikupe namna ya kutoka hapo.
Amen.
Mwanamke alikuwa anadaiwa, mume kafa kwa sababu ya hii roho, na alikuwa mtumishi. Kwa hiyo kuokoka sio shida. Unaweza ukawa umeokoka na ni mtumishi lakini una hiyo spirit. Mtumishi amekufa na hiyo roho ilikuwa inamwandama, akakopa, akaacha madeni kwa mke wake.
Na alipoacha kwa mke wake, Biblia inasema mke wake akanyanyuka akaenda kwa yule nabii akamwambia, mume wangu kafa, lakini madeni yaliyoachwa hayalipiki. Unajua kwamba hakuna kitu cha kuuza isipokuwa watoto. Sijui unanielewa kiasi fulani?
Yes.
Yaani hakuna cha kuuza isipokuwa watoto ndio wauzwe, wakawe watumwa, haijulikani kwa miaka mingapi, ili walipe. Mtumishi wa Mungu akamwambia, una nini? Alikuwa na vitu lakini havifai chochote, ameshajaribisha. Ndio maana hata hakuweza kufanya chochote na yale mafuta, hakuweza kufanya chochote. Alikuwa na business, alikuwa na kitu cha kufanya, lakini hakiwezekaniki. Jumatano naachilia madhabahu inayofungua roho ya madeni kwa watu wengi.
Amen.
Make sure usikose hiyo ibada for any reason, jitahidi kuja.
Amen.
Sikupambi tu, nataka nikutoe kwenye hilo eneo. Najua kuna mahali umekwama, madeni yamekuzunguka.
Yes.
Yaani umekimbia kule na kule, nataka nikuweke huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Moja ya eneo la kufanyika mwana ni kuwa huru.
Amen.
Asante sana mwalimu, pigie Bwana makofi kwa ajili yake. Mheshimiwa Manyama, God bless you. Yaani kuwa mwana ni kuwa huru. Kumbe Jessica alivyokuwa rais, baba yake alikuwa huru kila mahali. Maana ana security, ana ulinzi, ana usalama. Ongeza tena makofi kwa ajili yake.
Amen.
Tumemaliza ibada yetu na Mungu awabariki. Mwambie jirani yako Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Tumemaliza ibada yetu, imekuwa hot, powerful.
Mungu akubariki. Amen.
Thank you, God bless you, God bless you a lot. Mungu akubariki. Na
Eh?
wiki hii Rehema ana jambo lake. Una jambo? Anaozesha. Ana send off jamani. Kwa hiyo kama amekupa kadi mfanyie support. Binti yake alikuwa anasali hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi asali hapa, kwa hiyo tumsupport, huyu ndio mwenzetu tunayekuwa naye. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tumshike mkono kwa chochote kitu ambacho unachofanya kwa moyo wa upendo. Bwana asifiwe sana. Unachofanya kwa mwingine kesho kwako pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Masuala ya sherehe za ndoa nimezitoa kanisani, ziko kwa kila familia, apambane na mambo ya familia yake. Mungu akubariki sana.
Yes.
Ongeza makofi kwa ajili yao tena jamani.
Amen.
Wao makofi tena kwa ajili yao.
Amen.
Amen. Wana maombi wote, Mama Luku anahitaji mkae hapo muonane naye na Mungu awabariki sana. Asante sana, karibu. Amen. Mwana wa mama mwenyekiti msaidizi anasema wamama na pia mbaki. Uzuri wote mnabaki, mnabaki, mnabaki. Bwana asifiwe sana. Lakini pia viongozi walezi pamoja na wasimamizi wa kwaya, nitawaomba wasimamizi na walezi, nitawaomba dakika moja tu. Amen. Mbarikiwe sana. Amen.
Pigeni Mungu makofi kwa ajili ya madhabahu jamani. Ongeza makofi kwa Mungu wetu, tumehudumiwa kwa